Mwega na mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku mathaa mega ma rũcinĩ nĩ ũrekeri wa mehia maitũ mothe tũtwĩhĩtie twa mehia, tũiguĩre matha maingĩ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na twĩ wĩra-inĩ ũyũ wa ũndereba. Ngai mwega na mũtugi, tũkorwo ũgĩtwĩkĩra na hinya na gũtũrangĩra na hinya waku ona thayũ waku na gũtũmenyerera ona ng'endo ciothe tũrĩthiaga na ngari ĩno ĩgĩtwara andũ aku kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai mwega, wĩ mwega, nĩwe mwega. Waugire nĩ ũkũheana indo cia wĩra na nĩcio ici ciambĩrĩirie gũka nĩgetha irute wĩra waku wa ndungata ciaku igĩtũiguagĩre tha maita maingĩ nĩgetha twĩ ng'endo-inĩ twĩ rũgendo-inĩ ona tũgĩkinya kũrĩa tũrathiĩ ihinda rĩothe mahinda mothe. We nowe mwega na nowe tũrorete mũtongoria mwega na mũigua tha hingo ciothe ũtukũ na mũthenya. Tũririkane ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa igera ici gĩkĩ ũtũhete gĩa kũruta wĩra waku. Ngai mwega, nĩtũrorete mũno na meciria maitũ na nĩũiguĩte wega waku wa magegania na nĩtũkenete na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku, hinya waku. We tũmenyagĩrĩre, tũgitagĩre hingo ciothe twĩ rũgendo-inĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, tũririkanage hingo ciothe. Nĩwe mwene Nyamu Ngai tũririkane hingo ciothe rĩrĩa tũkũruta mawĩra maku. Ũcio mũcaitani twamũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩega rĩa Jesũ aikare kũraihu na ithuĩ, tondũ nĩwe mwega na nĩwe wĩra-inĩ waku ũtukũ na mũthenya ũtũmenyagĩrĩre, ũtũgitagĩre. Na nĩ tũkuga nĩ wega nĩ macio mothe eka tũgagũcokeria ngatho. Amũkagĩra ngatho citũ nyingĩ itarĩ mũthia nĩ marĩa mothe ũrĩtwĩrathimaga namo. Amũkagĩra ngatho ciothe citũ tũtugi nĩ wega na nĩ wega wa ũtugi waku wa magegania, ũtugi na ũtugi waku wa magegania, nĩgetha wĩgiĩ gũtuga ũrĩa ũngĩ na kũmũruta mawĩra marĩa mamabatarĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩnene, mũnene wa anene, mũthamaki wa athamaki, tũririkane ũcio mũcaitani tũmũkumithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩega rĩa Jesũ Kristo. We nowe mwega ũngĩ tiga nĩwe rĩ, tiga nĩwe rĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra tũtarĩ hamwe nawe. Tũririkane, tũririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩthamaki, mũthamaki wa athamaki, nĩwe mũhonania wa ahonania, ndagĩtarĩ wa marĩgĩtarĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ na maũndũ mothe. Ngai mwega, nĩwe tũrorete na nĩwe twĩkagĩra hingo ciothe. Nĩwe mwega, tũririkane itwĩtigagĩra maya manyu twagweta na twakwĩra na twakũririkana twĩ thĩinĩ waku na wĩ thĩinĩ witũ o thĩinĩ wa ũcio Jesũ Kristo mwathani witũ.
Amen. Tunashukuru sana senior wetu ameomba maombi mazuri, na sasa inaonekana tutaanza mwendo hivi karibuni. Gari itapaa, lakini masaa machache. Tunashukuru sana. Hii ni mambo mazuri Mungu ametupatia, na tuko team na tunajua tutaenda mbele, tunaelekea Kana. Songa na huko nyuma kuchukua wengine.
Uliza mama swali hapo.
Waulize wanaona namna gani?
Say something, mom.
Say something.
Usiangalie tu kama
Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii njema na hali ya kutupatia uhai na hata kwa marafiki ambaye wamekuja kuwa pamoja nasi katika hii boma yetu. Tunajua ni baraka, na zaidi ya yote tunajua ya kwamba Mungu ambaye yeye ni mlinzi, mchungaji wetu, ni yeye ama hata yeye amewawezesha, na tunaomba Mungu atupatie ushirika mwema katika wakati tutakayekaa hapa.
Mama Shiko, siseme kama umesikia utamu wa gari.
Hii gari ni mzuri sana, ndio inatupelekaga masafa. Ni gari comfortable na gari mzuri sana.
Asante. Ni hivyo? Ni hivyo. Kila mtu amesema kitu. Leo tuje kitu ndio kisasa.
Yeah, hello guys, how are you? Tuko ndani ya mchungaji Rev. Moses Ndungu. Nimeona amefanya jambo la kushukuru Mungu sababu ya hii gari, na tunaomba yeyote ako pale hivyo na anaweza kusupport, twende masafa na gari iko hapa. Ongea na sisi kwa namba itakuwa pale chini ya mchungaji, na hakika tutawapeleka vile ilivyo. God bless you. Bye bye.
Nĩtũka mbere yaku Ngai mwega, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa watũhe mwĩrĩ mwega nĩgetha tũnyuanĩre, nĩtũcoketie ngatho ũtũhete. Gĩtũrathimĩre, tũkĩrĩa na tũkĩrĩa tũrathimĩre na ũite kĩrathimo gĩaku ona ũitĩrĩre yaku na ũtũgitĩre ona thĩinĩ wa mawĩra mothe nĩgetha tũngĩruta we nĩwe mwene kuma ũteithio na nĩwe tũgũteithia nĩgetha tũtũitĩrĩre matha maku twĩ thĩinĩ waku onawe thĩinĩ witũ thĩinĩ wa ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ.
Amen.
Kumaliziwa tu. Haya, rĩu nĩ hakinya, nĩ gakinya gakwĩribaribha. No rĩera rĩu rĩtiratonya. Rĩera rĩu nĩ cut.
Ngoja wathĩnjĩra harĩa ho.
Ĩ rĩera rĩu nĩ finish.
Naona thakame kuma nĩ important.
Ta rĩu hingo ĩyo kangĩgũikia kangĩgũtheca hĩa rĩ,
Ĩngiumĩra nda.
ngiumĩra nda. Ngiumĩra nda.
Na no kĩna thakame nyingĩ.
Kagondu rĩ, kagondu mũndũ nĩ athecagĩrwo.
Ĩĩ.
No ĩno.
No gaka rĩ,
Ĩno ndũngĩhota. Ĩno nĩ ũkũ nĩ
kagondu gathayagwo wega rĩu magũrũ na ngingo na nganda.
na nginya nganda. Ĩno ndĩrĩ yatuĩka mũtwe.
Okay. Moto nikana gaka ingĩra nako nĩ gaka kaingĩrĩte na na kangĩ na kanya kamwe.
Ona kangĩ.
So nice, so good. Hii inaitwa, ulisema inaitwa nini?
Ngai.
Hii ni gari inakuliwa na wao na wachinja.
Wachinjaji.
Ni wachinjaji hao ndio wanakula hii ngae. Wanasema iko tamu kama hii unaona hivi. So sweet. Hii ikiiva nasikia iko mzuri sana. Gae gae gae. Sasa hii ni tuna tu kabuzi hapa. Tunaona haka kabuzi ni kasenge kana vita mingi, tukaona tukachinje.
Kama ungekula wewe mwenye kuniangalia ungesikia utamu wa hiki.
Sasa hii part inaitwa namna gani?
Hii ni kiero.
Steak.
Steak ham.
Aha.
Ham, sijui ya mbuzi inaitwa aje. Lakini kakabuzi kalikuwa sawa tu sana sana.
Na hii kambuzi kanakaa kamenona. Mhm.
Halafu kana nyama nzuri nyepesi.
Mm. Ni kweli. Na umechinja kwa miaka ngapi mzee?
Kuchinja nimechinja miaka mingi bana.
Eh? Umechinja miaka mingi.
Kuchinja nimechinja miaka zaidi ya 10 bana.
Miaka 10.
Miaka 10.
Naona wewe ni expert bana.
Hii niko sawa tu na hii.
Mm? Na unachinjia familia, si kwa buchari umeajiriwa.
Hii nachinjia familia wakule pana kwa buchari.
Hapana kwa buchari.
Na ukichinja maana nione ukikata shingo. Wewe hapana hurumia hii kitu.
Hii kitu Mungu alisema tukulage. Hii ni ya kukula.
Maana niliona ukiweka hiyo kisu shingo nikaona kai.
Hii ni chakula ya mwanadamu. Na ni lazima tukule. Nakumbuka Isaac wakati alienda kutoa mwana wake. Alipatiwa nini?
Aliwekelewa juu karibu kisu.
Alipatiwa nini achinje?
Ni kisu.
Instead mbuzi.
Mbuzi. Ni ile kondoo ile.
Atoe sacrifice.
Ile kondoo atoe sacrifice.
Kwa hivyo
Mungu alikuwa amemwambia ende atoe sacrifice, lakini akashindwa atatoa nini? Akaenda kutoa mwana wake.
That's it.
Sasa kwa vile Mungu aliona huyu jamaa ni mwaminifu, akamwambia angalia nyuma yako.
That's it.
Kumbe kulikuwa mwanakondoo. Ndiye akatolewa sacrifice. Kwa uaminifu, Mungu aliona uaminifu wake.
Mpaka unajua ni nini?
akampatia kondoo ambaye amenona kabisa, anaitwa ule mbeberu mkubwa sana.
Mm. Huyu alikuwa beberu.
Sasa hapo Isaka aliponea chupuchupu, karibu anawekwa kisu.
Angegongwa chini. Lakini kwa vile Mungu aliona uaminifu wa baba yake,
Akasema basi basi, wacha tuchinje kondoo.
akapee. Ah.
Hiyo mzuri.
Niulize swali mchungaji.
Uliza.
Wachungaji huwa wanakata shingo ama?
Sasa hiyo pengine ikatwa na mwingine.
Ehe. Wachungaji wamwagi damu.
Unajua mimi nilikuwa nachinjaga hii jogoo kuku.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati mmoja nikaona hii hata kuchinja hiyo kuku ni ngumu.
Mhm.
Maana unaona ikitoa uhai. Ni kitu kadogo lakini kanatoka nini uhai.
Ehe. Mhm.
Na unashikwa na hiyo kuhurumia.
So wewe ni huruma uko nayo, lakini si kukatazwa umekatazwa.
Si kukatazwa, ni huruma tu, maana unaona hii kitu inatoa uhai na ni yote ni ya Mungu.
Ehe.
Hata tunaonanga kama Waisraeli, watu wengine wa dini ya ile ya Kihindi hawakuli wanyama, wanakunywa plant.
Ehe. Hawakuli ng'ombe wanyama. Mhm.
Maana ile dini yao inawakataza kumwaga damu na kukula nyama ya mnyama mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lakini sasa wengine kama sisi maana tunakula nyama tunajizoeza tu, lakini kukata ile kitu unaona ikitoa uhai.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwanza mimi namuombeaga nikichinja jogoo, nasema kwanza namuombea, nasema Mungu huyu tunataka
Mhm. Mm.
Peleka hiyo.
kumkula, si makosa yetu.
Mm.
Unaweza
Lazima tukate shingo.
na ingine
Lakini ukikula huwezi kumbuka kama ulitoa shingo.
Hawezi kukumbuka.
Eh?
Huwezi kukumbuka.
Hapana.
Unaona sasa ukule tu, maana sasa hakuna uhai unaona.
hizi
Ni kweli.
Lakini wakati wa kukata, mimi nakata naangalia juu, nakata.
beba tu na plate.
Alafu nangoja anachukua kama dakika 3 kutoka uhai.
Mhm. Ah.
Uhai ni kitu inachukua muda kutoka.
Aha.
Kwa hiyo lakini Mungu anasema kama neno la Mungu, tukule vitu vyote kwa heshima ya Mungu na kwa shukurani.
Mhm.
Ukifanya hivyo ni sawa. Ukule tu bila kuitolea shukurani. Hata za Waislamu wanaenda ule kichinjioni ndio wanawekelea ng'ombe hiyo mikono, wanaiombea, wanakata.
Mm. Mm.
Ukichinja na jingine yoyote hawatakula hiyo nyama.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kuna huduma ya hiyo ya kidini.
Mhm.
Lazima waseme thank you na waikate na watoe damu.
Mhm.
Kwa hivyo lazima tufuate hizo kanuni.
Kabisa.
Hata Mungu hatafurahi na sisi.
Mm.
Na kwa Vile ametubarikia, tunaona wanyama wote na kila kitu kimewekwa mikononi mwa binadamu, lakini uwe na shukurani.
Kabisa.
Ndio Mungu anasema katika maneno yake.
Shukrani ni kitu ya kwanza.
Shukurani ni kitu ya kwanza, alafu uendelee na hiyo ingine.
Kabisa.
Bado.
Sijui
Ukiona mtu amekula babu.
Wewe hakutaka kile hiyo ni wikire kanua.
Neno. Hii inasema kurauliwa babu, unararua namna hii.
Urarue. Hapana, rarua na mkono, urarua na meno.
Okay, namna hiyo naona.
Poli.
Ni hivyo.
Niaje?
Hiyo.
Siku mzee amekupigia. Umemwambia ni wrong number.
Ĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku, ndingĩtinda gatha kamwe. O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya wĩ Ngai. O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya wĩ Ngai. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage.
Haya, nĩtũhoe. Thengiũ Baba witũ nĩ gũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtũmenyerera, thengiũ nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, thengiũ nĩ gũtindania na kũrĩa gagũri kau twĩ hamwe. Nĩtwacokia ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtũhete gatagatĩ-inĩ witũ. Na rĩu tũgũkũria atĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũhĩtirie na mĩario ona ciĩko na meciria maitũ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno, ũtũrekere Mwathani witũ, no ũtũteithagie gwĩka wega matukũ mothe tũgũtũra mũhuro wa riũa. Koguo nĩ twahoya nyina Shiko na Jemo magĩcoka gũcoka twamahoera thabarĩ njega, mathiĩ wega na makinye wega. Na ithuĩ nĩtwakũria ũgitĩri waku ũtukũ ũyũ wa nduma. Twakũria Ngai witũ ũthiĩ na mbere gũteithia bũrũri witũ, ona rũciũ tũkũhoya atĩ gũtikanae gĩko gĩa kũnina muoyo, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ angĩ they are so eager to shoot and to kill. So we pray that it may not happen. May you, na nĩtũkũririkana nĩ andũ magĩthiĩ mathiko, that if they must do it tomorrow, we pray that you may protect them and be with them, and that they may realize it's not all good, and they may quicken do what they are doing and go back to their homes. It's a very difficult situation because the dead must be buried. So we commit ourselves to you. We remember those who have gone before us. We remember our parents, that you help us forgive them where we think they went wrong, and we don't want to hold anything against them. We know they cared for us and they helped us. So help us to have peace of mind and peace of mind and peace in our life. We commit those who are related to us, that we may also be with them wherever they are. So we want to commend our lives.
You may help us to keep the hope of eternal life and that we may not lose the focus. Koguo Mwathani witũ, amũkĩra ngatho citũ na kũhoera gwitũ, na rĩu tũgĩcoka gũtigana tũtigane twĩ ũndũ ũmwe ngoro-inĩ citũ, ona community ĩgũkorwo ĩ hamwe. Koguo Ngai witũ, twahoya maya macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen.
Amen.
And may the grace of our Lord Jesus Christ
Of our Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.